Wakawapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amina. Lengo la kuangalia kwenye mlango huu Matendo ya Mitume 2 ilikuwa ni kuona faida za ushirikiano na umoja. Ukiangalia hili kanisa walikuwa wameamua kutembea kwa pamoja. Ukisoma unaona walikuwa wana maono yanayofanana, wana matarajio yanayofanana. Amina. Na kwa kazi ambayo wao walifanya, walimtangaza Kristo. Ndio maana ukisoma mstari wa 47 anasema wakamsifu Mungu na wakawapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo kumbe katika kushirikiana, katika kukaa pamoja, tukikaa pamoja na kwa kushirikiana tayari tunapata kitu kinaitwa upendo ambao haujivuni, hauangalii mabaya. Tunasema upendo huwa hauna sababu, eh? Mtu anakupenda hiyo. Kwa hiyo katika upendo huo tunamhubiri Kristo kama kanisa. Watu wanamuona Yesu tunayemsema, tunamdhihirisha kwenye maisha halisi, basi wanaokolewa kupitia mienendo yetu. Kwa hiyo kama Mkristo, eneo la tabia au mwenendo ni eneo muhimu kuliangalia na kuhakikisha kwamba unaomba neema ya Mungu kukusaidia kuweza kuvuka kwenye hicho kizuizi. Amina. Maana Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Na matendo yenyewe ndio haya. Mungu anatupa maelekezo au amri namna ya kutembea katika utakatifu wake. Amina. Naomba kwa muda wako utasoma Waebrania 13:16, na yenyewe inazungumza pia juu ya ushirikiano na umoja. Sawa. Neno la Mungu linasema pale shirikiana, Mungu anapendezwa. Naomba tusome. Nafikiri kuna kitu kuhusu sadaka hilo eneo. Naomba aliyeona tusaidie kusoma Waebrania 13:16. Ebrania 13:16.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Amina. Kumbe katika kushirikiana na kutenda wema, Biblia inahesabu kama sadaka. Amina. Kushirikiana pamoja na kutenda mema, neno la Mungu linasema hiyo ni sadaka ambayo Mungu anapendezwa nayo. Amina. Kwa hiyo kumbe jibu kushirikiana ni lazima. Unajua kuna mambo ambayo ni lazima na mambo ambayo ni nini? Hiari. Kuna yale ambayo ni nini? Ni lazima. Ni lazima, Mungu anapendezwa nayo na anaihesabu kwake kama sadaka. Amina. Kipengele cha mwisho ni kujitoa dhabihu kwa Mungu. Amina. Tabia nyingine, viashiria vitakavyokuonyesha sasa nimekuwa mwanafunzi wa Kristo ni kujitoa dhabihu kwa Mungu. Amina. Sadaka kubwa kabisa machoni pa Mungu yenye maana moja, Mungu anauangalia moyo wako, si ndio wapendwa? Yes, Mungu anaangalia moyo. Na eneo la pili, Mungu anaangalia pia namna utautoa mwili wako kwa ajili ya kumtumikia. Tuko pamoja? Na mwili wetu ni nini wa Kristo? Sisi tuliookolewa, mwili ni nini? Hekalu la Roho Mtakatifu. Na mpaka Roho Mtakatifu anakaa kwenye hilo hekalu, tunasema lazima uwe na sifa za kumruhusu Roho Mtakatifu kukaa ndani ya nini? Ya hekalu. Sasa swali jingine la kujiuliza, kama mazingira ya ndani hayajamruhusu Roho Mtakatifu kukaa, maana pia kuna nini? Kuna shida. Kwa sababu baada ya kuokolewa Kristo ametupa Roho Mtakatifu kutusaidia, kutuongoza, kutuelekeza, kutuona tutembee sawa sawa na mapenzi yake. Mimi kwangu Mtakatifu ni mchora ramani. Unaenda wapi? Atakuchorea ramani.